Elsewhere, Kenyan fishermen along Nyangwina Beach in Muhuru Bay in Migori County last evening seized 5 boats from Ugandan fishermen over territorial trespass in Lake Victoria. Their action is as a revenge of 4 boats from Kenya which were captured in the same lake by Ugandan authorities and are now detained in unknown locations. Locals say the fishermen who hail from Muhuru Bay were arrested on Friday night while on a fishing expedition in the lake. Sources said the fishermen were apprehended for allegedly trespassing into Uganda water, but were released on the protest where the boats were seized up on protests.
Sisi pia ni wananchi wa Kenya, tunafaa kuhudumiwa, lakini hatuna amani. Unaenda ziwani umetumia 1 million point 3, boti inafika ziwani inashikwa, ikipelekwa Uganda wanataka 50,000.
They took 5 boats from us, and now we took their boats also 5. We don't have problem with them. They need to come, they turn us 5, we give them 5.
Tulikuwa tumeshavumilia, wananyang'anya nini samaki wa kila siku, wanarudia, bado tunachukua pesa yetu tunaweka kwa mtumbi, inaenda pale, inaenda ziwani.
Kila mtu anatoa boti yake kutafutia watoto yake kwenda ziwa, na Waganda kuona samaki kwenye macho anachukua yote, ajui ile pesa, ajui wafanyakazi anachukua nini, anapata nini, anaenda nyumbani nini, anakuja bure.
Hao maofisa from Uganda, wacheni kupiga watu wetu, kulazimisha watu wetu kukula samaki mbichi. Hata wewe mwenyewe huwezi kukula samaki mbichi. Samaki mbichi ni sumu. Mtu akikula anaanza kufura, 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 alafu hao wanakufa.
Police in Ruiru